Moja kati ya kitu ambacho tumekuja kupiga naye story mengi ambayo yanaendelea kwenye ligi yetu, lakini pia tukumbuke kwamba leo msemaji wao bwana Haji Manara akiwa na afisa habari wa timu hiyo Hassan Bumbuli wamezungumza mambo mengi sana. Huyu mwana Yanga leo namuona kapiga nyekundu, lakini inakuwaje ndugu yangu?
Sasa mambo vipi sasa?
Poa, kama kawaida.
Kama kawaida.
Vipi leo inakuwaje bwana?
Hii bwana tunawakilisha huko mbele bwana. Sisi ni mashabiki wa Manchester. Kwa hiyo sisi kuvaa nyekundu tunamaanisha ni Manchester, sio upande mwingine wa Tanzania. Naam.
Wanakwambia mambo yameshakuwa mambo.
Kabisa.
Wananchi wameanza kulalamika.
Wananchi walalamikage. Ila wananchi tunawakumbusha watu au tunawakumbusha TFF kutokana na hali inavyoenda ya marefa na vitu vingine ambayo sio mpira. Kwa hiyo wananchi hatulalamiki, tunalalamikaje wakati sisi tunacheza mpira mzuri, tupo top. Kwa hiyo wananchi hatulalamiki bwana. Naam.
Moja kati ya interview ambayo aliyefanya Haji Manara mwaka jana kipindi tu anaingia Yanga kwenye press conference na waandishi wa habari, alisema kwamba Yanga haitakuja kuwa timu tena ya kulalamikia bodi ya ligi wala kulalamikia TFF wala kulalamikia marefa. Lakini hayo mambo yameanza kuonekana mwanzoni tu, ligi haijaisha, watu wanalalamika kweli kweli. Hii inaashiria nini hasa hasa kwenye klabu ya Yanga kuelekea katika mbio za ubingwa mapema sana?
Unajua katika Tanzania timu ambazo ni giant ndo zinaweza zikasema alafu zikasikika. Kwa hiyo Yanga kuongelea mambo ambayo yanaendelea inawakilisha vilabu vingine. Sio kwamba Yanga yeye ndo inapata shida kwa marefa. Hapana, kuna vilabu vingine ambao wanapata shida kwa marefa. Kwa hiyo Yanga kuongea kuhusu marefa, kuhusu shida ambayo inatokea kwenye mchezo wa mpira inawakilisha vilabu vingine. Kwa hiyo Yanga kuongea haimaanishi inajiongea yeye, kwa sababu sisi tunacheza mpira. Ukiangalia Yanga iliyopita na hii Yanga tunacheza mpira mzuri sana. Kwa hiyo sisi tupo kwa niaba ya vilabu vingine. Yanga isipoongea au Simba isipoongea, vilabu vitabaki vinaonewa, vinateseka pasipo kutoa sauti. Kwa hiyo sisi tunatoa sauti kwa niaba ya vilabu vingine. Naam.
Unahisi hii inaweza kuleta labda mabadiliko yoyote kwenye uamuzi?
Maana tunakumbushana na sisi tupo kwa ajili kuwakumbusha. Kwa hiyo tunapowakumbusha marefa nao watajitathmini, wataangalia mechi zao wanazochezesha. Kwa hiyo naamini hata mechi zao zijazo watakuwa makini kwa kile ambacho wanaenda kukifanya uwanjani. Kwa hiyo sisi tunawakumbusha kama Manara alivyoongea, kasema tunawakumbusha, hatuwafundishi ila tunawakumbusha wawe makini kwa timu nyingine pia. Umeelewa vizuri? Kwa sababu sisi sio kama tunaonewa, hapana. Sisi tunawakumbusha kwa sababu kuna timu ambazo zina struggle, zinapambana kuto kushuka daraja. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wale wakikosa point au wakidhulumiwa point au wakionewa kwenye matokeo aina yoyote, zile ndizo zinaanza kuumia. Lakini sio Yanga. Sisi uhakika wa kupambania kombe tunao. Kwa hiyo tunaangalia timu ambazo zipo ambazo zinahangaika, zinataka zipande zifike pale ambapo zinataka zifike. Kwa hiyo Yanga kuongea ni kwa ajili ya timu nyingine ambazo tunaona zinaonewa, zinanyimwa pointi kwa makosa ya marefa. Naam.
Ukiangalia Yanga ni moja kati ya klabu kubwa, ni klabu kubwa sana Tanzania. Na walikuwa na uwezo wa wao kupeleka barua kwenye bodi ya ligi TFF kuhakikisha kwamba haya mambo yanawekwa sawa. Sasa unahisi ukubwa wa Yanga uko wapi hasa? Kwa sababu wao walitakiwa watumie ukubwa wao kupeleka malalamiko yao kwenye bodi ya ligi kwa barua, lakini sio kwenda kwenye vyombo vya habari moja kwa moja. Je, ukubwa wa Yanga ni upi? Kwa sababu watu tumezoea timu kama Namungo, Biashara, Mbeya City, Coastal Union, hizo ndio za kulalamika bwana tunaonewa, kwa sababu labda pengine na bodi ya ligi kutokana kuna mashabiki wale wale wa Simba Yanga, kwa hiyo labda maombi yao hayasikilizwi. Lakini Yanga hawa ambao tunaamini kwamba kwenye bodi ya ligi, kwenye TFF kuna mashabiki wa Simba na Yanga pia ambao ni viongozi kule. Unahisi kwa nini Yanga amefanya njia hii?
Unajua sisi hatukuwaita waandishi wa habari kulalamika kwamba tumenyimwa pointi wala tumekosa labda magoli au refa ametutendea visivyo kwa mechi kadhaa au vipi, kwa sababu hata makosa Yanga pia wanakuwa favored na marefa hao hao. Narudia tena, sisi tupo kwa ajili kuwakilisha vilabu vingine. Umeelewa vizuri? Hii haijalenga Simba, haijalenga Yanga, ila limelenga vilabu vingine. Inawezekana vilabu vingine havijacheza na Yanga, havijacheza na Simba, lakini vimecheza wenyewe, lakini makosa ni yapo. Kwa hiyo ni umakini ambao tunatakiwa uendelee kuwepo ili ligi iwe bora. Ligi sio ya chupli chupli, ligi inatakiwa iwe bora ili hata mshindi apatikane kwa haki, lakini sio kwa makosa ya marefa ikapelekea kuwapa timu nyingine point pasipo kupambana. Kwa hiyo kuwaita waandishi wa habari na ni kuwa light kwamba marefa wawe makini na ubingwa unatakiwa upatikane kwa kupambana na sio kwa njia nyingine tofauti na mapambano.
Huoni kama hiyo itakuwa inaingiza pressure kwa mashabiki pia kuishangilia timu yao, lakini pia hata kwa wachezaji kupambana, kwa sababu wanaona kama wanaonewa hivyo, hawako pamoja na marefa, hawako pamoja na bodi ya ligi, yani kama timu fulani hivi ambayo yani ya kuonewa onewa. Huoni kama hiyo inaweza kuleta athari kidogo?
Mimi sijaona shida yoyote hapo kwamba dhumuni ni nini, na katika ligi yetu au Tanzania majanti ni majanti. Tunapotoa sauti au tunapopasa sauti tunawakilisha, yani inabidi unielewe kwamba tunawakilisha timu nyingine ambazo katika soka la Tanzania bado ziko chini. Lakini unapoongelea leo Yanga kuongea na waandishi pasipo kupeleka barua ni ujumbe, lakini tumefikisha message kwa bodi ya ligi, tumefikisha message kwa TFF ili waweke macho wa kama kuna fines ambazo zinatakiwa zipigwe kwa marefa au zinatakiwa ziwekwe kwa marefa ili umakini uendelee kuwepo na mchezo wa mpira uwe mchezo mzuri, lakini usio mchezo wa magumashi magumashi, kila siku ni lawama, kila siku ni kelele. Haipendezi, haipendezi. Kila siku kwenye mitandao ni kelele, kila siku kwenye mitandao watu wanapata point ambazo sio zao. Yeah, inaumiza, of course inaumiza sana.
Moja kati ya kauli ambayo leo kuisema msemaji kipindi hicho wakati yuko upande wa Simba Haji Manara, mwaka jana hiyo, alisema kwamba bwana, wale watu bwana wakiongoza ligi tu bwana, hawa wanajua sijui Saido Ntibazonkiza bwana, bonge la mchezaji sijui Mayele hivi, lakini wakishaona mwanaume anakuja tutasikia aye aye aye. Ndio hizi tunazoziona sasa hivi.
Hapana, hapana, hapana. Na hapo ndani kurekebisha kidogo kwamba sisi tuko vizuri cha kwanza, lakini kilichopelekea hii maneno au msemaji kuongea ni kutokana na mfululizo wa matukio ambayo yametokea. Hata wewe ni mshabiki wa mpira. Ukiwa mshabiki wa mpira kuna makosa ambayo unayaona yanatokea ambayo yanawapa watu pointi ambazo si halali. Inauma, maana wao kucheza na sisi, ila wamecheza na timu ambazo zinajikongoja kufika level nyingine au zinajikongoja kufika stage nyingine. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukiona timu ambazo zinajikongoja au zinapambana kwa ajili ya kufika sehemu nyingine, alafu makosa yale yale yajirudia kila siku, lazima kama wewe ni giant lazima upase sauti ili kama viongozi walilala waweze kunyanyuka na waweze kuongea kwa ajili ya timu nyingine. Yes.
Kutoka gap la pointi 10 zikapunguzwa bwana. Baada ya kutoa zikawa 8, juzi mtani wako naye kashinda zikabakia pointi 5. Watu wanasema moja kati ya kitu kikubwa ambacho kimeibua masuala mengi sana kwamba mtani sasa anatusogelea ni hili gap la pointi kuzidi kupungua. Na ndio maana yote haya tunaona ameibuka, wameshaona kabisa huyu jamaa anakuja. Kwa hiyo zinaibuliwa mambo ile mradi chokochoko hivi hivi, ili mradi watu wasipate kuja kusemwa kama mambo yameharibika huko mbeleni. Hii kwa upande wenu wadau mashabiki wa Yanga, mmeweza mkaitafsiri vipi hii? Hizi ni mambo ambayo zinaongelewa.
Unajua mimi unavyoniambia kutoka point 10, hatukuanza point 10. Rahisi tulianza 3, tukaja 6, Tukaja 7, tukaja 8, tukaja 9, tukaja 10, tukawa 5. Kuna sehemu tulikaa 5 5, tukapanda baada ya yeye kupoteza tukapanda mpaka tukafika 10. Ya, inatokea, lakini kwa kikosi chetu ambacho kipo na the way tunavyocheza huwezi kuogopa. Yaani huwezi kuogopa. Hata sisi tunavyoshinda mechi zetu huwezi kusema tunashinda kwa ufinyu, hapana. Tunashinda kwa uwezo ambao tunaonyesha uwanjani. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo pointi 5 kubaki, bado tuna mchezo mmoja. Najua tutapata matokeo, zitabaki pale pale 8, lakini yeye kumbuka naye ana struggle. Yaani ukiongelea kwamba yeye mimi nimhofie yeye, yeye hapana. Yeye bado ana struggle, bado anapambana naye kutafuta point. Kwa hiyo sisi bado tutapambana, wote tupo kwenye mapambano kutafuta point. Lakini kusema kuhofia pointi hizo ambazo zimebaki 5 kwamba anaweza akafika, hapana, sio fi. Mimi na kikosi kizuri na timu nzuri na wachezaji wazuri, nacheza mpira mzuri. Kwa hiyo ni vigumu kwa msimu huu kumhofia mpinzani. Ni vigumu sana sana.
Pitapita huko kwenye mitandao nakwambia kwamba wachambuzi huyo Oscar anakwambia Yanga anaongoza ligi lakini ana pressure kweli kweli, anaongoza kwa pointi 5 na bado ana mchezo mmoja, lakini pressure yake ni kubwa kuliko hata ambayo yuko chini yake na amemzidi pointi nyingi. Kwa upande wenu mashabiki wa Yanga, pressure ikoje kwa sasa hivi?
Mimi ngoja niwasaishe tu hao ambao wanasema Yanga na pressure. Hapana, Yanga hawezi kuniambia na pressure. Mwenzetu ka lose mechi 2 katika mechi 3 kapata pointi 1. Mimi katika mechi 3 nimepata pointi zote. Mechi ya 4 nimepata pointi 1. Mechi ya 4 ndo kapata matokeo. Huwezi kuniambia mimi na pressure. Mimi niko vizuri, narudia tena. Yanga iko vizuri na inacheza mpira mzuri na ina wachezaji wazuri wa kutuletea matokeo wakati wowote ule. Umeelewa vizuri? Ingekuwa msimu uliopita ulikuwa unahofia, yani unalalamika, tunakaa tunalalamika wachezaji, lakini leo tunacheza mpira, hakuna mchezaji ambaye unaweza ukamlaumu. Hapana, kwa sababu tuna kikosi kizuri ambacho kinaweza kutupa matokeo wakati wowote ule. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kupungua kwa pointi ya inatokea, lakini na imani mechi ambayo tutaenda kuicheza tutapata pointi zarudi pale pale 8 na maisha yatasonga. Yaani msimu huu wenyewe wanaelewa, msimu huu Yanga iko vizuri sana sana.
Manungu ndugu yangu. Manungu ndugu yangu.
Nakwambiaje?
Na Mtibwa
Nisikilize.
ametoka kujeruhiwa juzi.
Tulikuwa tunashindwa kwa Coast, tukaenda tukapata pointi. Tulikuwa tunashindwa kwa Polisi, tukapata pointi. Unaongelea Yanga ya sasa, Yanga mpya, Yanga ambayo ina first 11. Sisi kwa tunaga first 11, kwa tunahangaika kama wao sasa hivi wanavyohangaika, wajui nani aanze, nani acheze. Wanaumia, of course wanaumia. Ndio maana ukikuta wanapata matokeo kwa namna hiyo wanaoipata, wanateseka sana na wanafurahi sana. Ingawa unaona kabisa hii ni ushindi ambao si wa halali, na wanafurahia sana kutokana na uhaba wa kupata matokeo. Lakini sisi mtu katika mechi 10 tunaweza tukatoa draw moja tukashinda zote. Ndio Yanga ya sasa. Naam. Kwa hiyo huyu kwa tunapoenda hatuhofii kwa sababu tunajua tulitoka huko tukachukua pointi 9. Umeelewa vizuri? Tumekuja Dar es Salaam tukachukua pointi 1. Kwa hiyo tunarudi tena huko tunachukua pointi zetu kama kawaida. Yanga iko vizuri mzee.
Mtani wako gari limewaka, mechi mbili anashinda kwa Mkapa. Mechi mbili anashinda kwa Mkapa. Anazidi kusogea kupunguza gepo la pointi. Ndugu yangu, unaizungumziaje?
Kusema kuwaka ni kawaida, kwa sababu alitoka kupoteza mechi 2 akadraw, akaja kucheza shirikisho Azam Federation akapata, kwa sababu ile ilikuwa ni kibonde, akaja akacheza na nani ujuzi alicheza naye hapa, ushindi wake kila mtu aliuona. Kwa hiyo mimi hantishi, yani Simba msimu huu hakuna maajabu anaweza kafanya. Wenyewe mashabiki wa Simba wanaelewa kwamba msimu huu hakuna maajabu yote anaweza akayafanya kwa kumpiku Yanga. Yani hakuna, wenyewe wanaelewa hakuna. Kwa namna yote ile hakuna. Tuko vizuri, tumejiandaa vizuri na tuna nia na kuchukua kombe msimu huu.
Na nia ya kuchukua kombe msimu huu. Lakini neno moja mpe Haji Manara, kwa sababu yeye mwenyewe anasema kwamba hatalalamika. Wana Yanga hawatalalamika. Mpe neno moja kwanza Haji Manara.
Mimi nataka nikukumbushe. Sisi tupo kwa ajili ya vilabu vingine.
Umeelewa vizuri? Anaonewa Coast ambaye yuko chini. Mimi sionewi, mimi niko juu na mimi nacheza mpira mzuri na timu nzuri. Hebu muangalie yule ambaye anatafuta point ili ajinasue kule chini. Ndio maana sisi tunaongelea wale ili bodi ya ligi na TFF waweze kutia mkazo au waweze kuongea na marefa au waweze kuongea na ile cabinet nzima ya marefa kujua wanaweza kujiandaa vipi pale wanapoenda kuchezesha mechi. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kuwakilisha, lakini sio kulalamika. Maana tungelalamika labda tunaona mwenzetu ana moto, na yuko vizuri, hapo kweli tungeweza kuwa tunaweza kulalamika kwa ajili tunaona mwenzetu kama anatusogelea, lakini mwenzetu bado ni dhaifu. Wewe mwenyewe unaona bado ni dhaifu sana sana.
Kujitoa kwa GSM kwenye ligi, watu wanasema imeibua pia hii mijadala yote, yani kama wazee wamekasirika hivyo, kwa sababu walitegemea kwamba Simba nayo itavaa, lakini Simba amekataa kuvaa na kuvunjwa kwa huo mkataba, anakwambia kwa sababu ya Simba, kwa sababu vilabu vyote vilikubali kasoro Simba tu, lakini mkataba umevunjwa.
Hayo ni maneno tunayasikia, lakini according to wao waliongea kwamba kuna masharti ambayo hayakufuatwa. Kwa hiyo masharti kutokufuatwa ndio maana wao wakavunja mkataba. Kwa hiyo sasa sisi hatuelewi kama ni kwa ajili ya Simba na mambo mengine, kwa sababu wao hawakutuweka wazi kwenye huo mkataba. Kwa hiyo lakini walipokuja wanasema masharti ambayo hayajafuatwa na TFF na bodi ya ligi nao walalamika kwamba wao hawakuhusishwa chochote. Basi yao ni yao, lakini wao kwa sababu wanaona Simba wakuvaa ile badge ya GSM ndio wanaona sababu, ni maneno ambayo yanaongeleka. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuongea kama mashabiki wa Yanga, hatuwezi kuongea kwa sababu ni mambo ya uongozi huko, naelewa wenyewe.
Neno moja kwa mtani wako anacheza mechi ya kimataifa kesho kutwa tarehe 13. Kwa upande wako mwananchi, una maombi gani kwa mtani wako kwenye mechi hiyo ambayo anacheza kesho kutwa?
Ajitahidi tu kwa sababu tunaona nasuasua, kwa hiyo ajitahidi ili atuwakilishe, awakilishe nchi kwa sababu tunakuwa na hofu sana, kwa sababu tunaona mechi zake anazocheza hizi ni za kusuasua, hata magoli anayoyapata ni ya kusuasua. Kwa hiyo ni yeye tu apambane, basi tuone atafika wapi, kwa sababu tunaona
Kwa hapa tunaombea ashinde, tunamuombea ashinde.
sio tunamwombea ashinde, ajitahidi.
Ndio hivyo ashinde.
Ajitahidi. Maana ya kujitahidi anaweza kana asitutie aibu. Umeelewa vizuri? Asitutie aibu, kwa sababu tunaona kikosi chake ilivyo na tunamuona anavyosuasua, kwa asitutie aibu. At least hata akitoa sare basi akafungiwa huko, sio ufungiwe Tanzania hapa.
Watu wanakwambia Yanga bwana, kwa mechi za kimataifa wanaiombea sana Simba kuliko kwenye ligi, kwa sababu wanajua Simba akifika mbali mwakani anabebwa tena Yanga. Anaenda tena kupitia mgongo wa Simba, kwa sababu ubingwa hachukui.
Hiyo sio kweli, hayo ni maneno. Na sisi ubingwa tunachukua kama kawaida na tuna uhakika 100% na yeye pia tunajua hawezi kufika sehemu yoyote ile kwa kikosi chake na wachezaji wake na the way anavyocheza, sio Simba ile ya miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo hatofika sehemu yoyote, na tutakutana hapo hapo kwa Mkapa na utaojionea mwenyewe.
Tukutana kwa Mkapa utajionea mwenyewe. Ni Msolopa huyo, shabiki wa Yanga lia lia. Nimetoka kupiga naye story kuhusiana na story nzima ambazo zimeendelea huko kwa wasemaji wa Yanga kwenye bodi ya ligi TFF na GSM pamoja na Simba Sports. Acha kwa comment yako kwa vitu ambavyo tumevizungumza hapa. Msolopa, shukrani sana.
Naam. Asante sana mwanangu. Karibu sana.
Mwananchi,
Karibu sana. Karibu sana. Tukutane Jumapili hapo kwa Mkapa hapo. Ya, tutakuwepo bwana. Sisi tuangalia mpira, sisi tunapenda
tukutane Manungu.
huko ni ushindi tu. Tuanzie hapa Jumapili kwanza. Maana sisi tunataka tuangalie mpira.
Nasikia wana Yanga wanataka mechi ya misho.
Na
Mechi ile ya misho tunataka ya misho.
ya wapi?
Manungu nakwambia kule.
Nakwambiaje? Sisi watupeleke sehemu yoyote ile. Walisema uwanja, tukapeleka uwanja za ovyo tunacheza. Walisema wapi, tunaenda tunachukua. Sisi ni kuchukua pointi. Yanga iko next level. Yanga sio ile ya kina Ikpe, ya kina Molinga. Hii Yanga unaongelea Mayele, unamuongelea Ucho, unamuongelea Fei Toto yuko kwenye moto. Kwa hiyo hii Yanga ni ya level nyingine, sio la Yanga ile. Kwa hiyo sisi tuna uhakika wa kuchukua pointi kila kona, kila sehemu ya engo ya nchi. Naam.
Asante Msolopa.
Poa poa poa.